Kilichotokea juzi sio kitu kizuri katika soka. Kwa utashi wangu na upeo wangu wa kufikiri, kilichotokea juzi sio kitu kizuri. Mimi nimecheza mpira lakini sio kiwango kikubwa sana. Nimeishia huko daraja la tatu, daraja la pili. Lakini sasa tulipofika sasa hivi TFF yetu, mimi lawama naipa TFF. Tulikofikia siko sahihi. Sababu mimi naamini pale ndani hamna mtu ambaye amecheza hata ligi daraja la kwanza, sidhani. Hamna mtu mwenye mpira. TFF waliokuwepo pale watu ambao wasomi, wametumia elimu zao, wanatumia elimu zao, ndo hata kwenye vilabu vyetu wengi wanaokuwa viongozi sio wachezaji wa zamani. Tungekuwa na mfumo wa wachezaji wa zamani, mpira wa Tanzania usingekuwa ubabaishaji. Kipindi kile kulikuwa na mchezaji pale Edgar Tenga. Yeye amecheza mpira kiwango kikubwa, kacheza mpira wa ndani, kacheza kimataifa, mpaka timu ya taifa kacheza. Akawa mwenyekiti pale, akawa ndo rais wa TFF. Kwa hiyo kidogo aliwaleta watu wa mpira, hata wale waliokuwepo pale wana yule Tenga kwa anawaita wachezaji wa zamani kutaka ushauri kwao. Unaona? Sasa nini kifanyike? Inatakiwa wapatikane watu wa mpira wanatafuta uongozi TFF, sio watu wa mpira. Sababu kama ungekuwa watu wa mpira, mpira ni masaa 24. Unatoa maamuzi kwamba kama imebadilishwa, aidha uwanja umejaa maji au kuna shida ya msingi, ndio unaweza ukasitisha mchezo. Sasa kutoka saa 11 unaambia wakacheze mpira saa 1. Sawa? Hawa watu washaandaliwa toka asubuhi. Ndani ya masaa 3 unatoa maamuzi kwamba mpira uje ucheze saa 1. Hata mimi mwana Simba. Kwa hapa mtaa wa Lindi mimi ndo najulikana Simba Sports, mzee wa Simba ananiita. Nazungumza hilo, walichokifanya ni kitu ambacho sisi wametumiza. Kuna watu walikuwa kwenye TV, kuna watu walienda uwanjani wamekata tiketi. Mimi watoto wangu wote Simba walikata tiketi wameenda mpirani si. Lakini kilichotokea waamini mpaka leo hii. Sasa kama TFF wana maamuzi ya zimamoto, asubuhi unasema hivi, unasema tofauti, unasema vingine, na jioni unabadilika, unasema vitu vingine. Sasa kama una vipindi, asubuhi umeamka salama, inafika saa 8 homa inachemka, unatafuta Panadol, unafanya nini? Unameza. Sasa maana yake nini? Kama watu waliotoa pesa zao, mtu kalipa 100,000, wenda kiingilio 30,000, 15,000, watu wamekula. Kuna mtu nasikia wa Yanga, sina picha kamili na sina ushahidi, ametoka Kigoma kwa mguu, amefuata ile mechi pale. Siku ngapi ametumia kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam? Wenda na ndugu hapa alikuwa anatumia kulala hoteli. Lengo lake amehamasisha klabu ya Yanga kwamba watu wa Yanga, yani hata siwe Yanga yoyote anastahili kufanya nini kutoka kwao mkoani kuja Dar es Salaam kwa niaba ya soka. Ina maana ndio ujue kwamba mpira uko juu. Na mpira wa Tanzania tutoke katika staili ya mazoea ya viongozi ambao hawana misingi, hawajacheza mpira. Anaenda tu pale kwa ujanja wake, mwingine anaingia pale kutafuta siasa, akitoka pale anaenda kutafuta ubunge mahali. Unaona? Sasa kwa sasa hivi mpira ni pesa, hata mchezaji mkubwa umpate mpaka umpe pesa. Simba imeandaje timu yake? Yanga imeandaje timu yake? Wakajua tunaenda kucheza mechi saa 11. TFF unatoka unasema umepewa maagizo kutoka wizarani. Sasa hapo hapo TFF wametoa taarifa, wamepata ujumbe kwamba kutoka wizarani, bodi ya ligi wamepewa taarifa na TFF. Sasa hapa kumshika tumjui TFF au bodi ya ligi. Na bodi ya ligi ni mtoto wa TFF, baba ndio TFF. Ina maana anapozungumza TFF, bodi ya ligi lazima isikilize. Nao TFF wanasema wamepata maagizo kutoka wizarani. Sasa hao watu wa serikali na wao wamekataa kwamba wao hawahusiki kwa namna moja hadi nyingine. Sasa hawahusiki kwa majibu waliojibu. Je, kati ya hapa sasa alohusika ni TFF aloharibu mpira wa Jumapili au bodi ya ligi? Sasa tusifike huko, wasitupeleke mpira wa kizamani. Kwa mfano kama mimi na umri mkubwa sasa, miaka yangu 57. Lakini toka 57 mimi timu yangu Simba Sports. Nazaliwa babangu alikuwa hivyo, yani familia yetu sisi tuko hivyo yani. Hamna hata mtu mmoja wa Yanga, babangu mdogo, babangu mzazi na wengine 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 wote wamekufa. Sasa katika familia Mimi nakuwa na watoto wangu pia Simba ni mwalea hivyo. Sawa. Sasa unapofika leo tunababaishana. Sababu ni ubabaishaji. Huu ni ubabaishaji wa mpira. Kwa hiyo kusudi mpira uende mbele, kama walivyoamua Simba kuwekeza, wamewekeza, mpoteza, wameweka hela nyingi pale. Wamewaleta wasomi kusudi waisimamie ile klabu, klabu iende, iwe klabu yenye manufaa. Sasa kwa staili hii TFF wanakuja kuharibu mpira wa Tanzania. Muhimili mkuu wa mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Ligi ya Tanzania ni Simba na Yanga. Timu zingine hizi zote, Mtibwa nani, timu za zimamoto. Ilikuwa Ndanda, leo haipo Ndanda, imeshuka daraja. Kulikuwa Mbao, leo Mbao haipo, imeshuka daraja. Sawa. Timu nyingi, mfano tu hayo unaonekana Lipuli nani nani, zote hizo zimekwenda, sababu zile zinakuja kujaza hesabu. Lakini ukizungumza ligi ya Tanzania ni Simba na Yanga. Sasa kama ni Simba na Yanga, mtu ametoka Zambia, mtu katoka Tunduma, kuna mzungu katoka Ujerumani kuja kuangalia mechi hapa. Kwa focus ilivyofika, kwa kiwango kilichofika Simba sasa hivi, hata dunia wanaangalia na Afrika, katika timu bora za Afrika Simba ipo. Ni timu ya 8, imeshaingia kwenye robo finali kombe la Afrika. 8 bora Simba unazungumza ipo. Sawa. Sasa unapokuja wewe kama kiongozi wa soka unakuja kutoa maamuzi ya ovyo, unategemea nini? Huyu anasema alinituma fulani, fulani alinituma fulani. Nani mwenye tamko kamili kwamba mpira uchezeke saa 1? Na nani mwenye tamko kamili kwamba mpira uchezeke saa 11? Sisi kama mashabiki tumshike nani? Je, haki ya wale walioingia kiwanjani analipa nani? Kuna mtu mwingine siku alikuwa na hela yake ndogo akanunua Azam TV nini kifurushi kusudi akaye aone ule mpira. Sasa amenunua kifurushi chake cha 9,000, mwisho wa siku mpira hajauona. Mtu katoka Zambia, mwisho wa siku mpira hajauona. Mtu katoka Tunduma, mwisho wa siku mpira hajauona. Kuna watu wametoka Kenya, ametumia tiketi ya basi, kila kitu hapa ana ndugu. Lakini Simba na Yanga katika dabi za Afrika nafikiri ya Tanzania ya 4 ukifuata na hizo nchi nyingine. Sasa hawa TFF wakae, watafakari, wajue kwamba mpira ni science. Kama hamna watu wenye science pale, usiende kuomba CV ufanye kazi, usiende kuomba kazi kama una mwelekeo, yani wewe upo tu, ila ili mradi kwamba unataka upite TFF alafu baadaye uende kwenye siasa. Usitufikishe huko.
Sasa nini kifanyike baada ya kile ambacho kimetokea sasa pale? Nini kifanyike sasa?
Inatakiwa kifanyike, wapatikane watu wa mpira TFF. Wapatikane watu wa mpira, wasiwe watu wa kuishi kwa mazoea. Viongozi tulionao wanaishi kwa mazoea, kwa kukalili. Hajui kwamba mpira unaweza ukamua, watu wanaweza kafa. Mtu kashaingia mle anategemea timu inafika. Kama ingetokea kama nchi zingine za wenzetu, pangekuwa maafa mangapi pale?
Watu walitoa mabomu pale.
Ndio wametolewa kwa mabomu. Sasa wengine wasingekubali kama nchi zingine, wewe unatupa bomu la nini? La maji au la moyo la nini la moshi. Raia anachukua jiwe, yule alotupa bomu la moshi anampiga yule. Huyu anapiga huyu, anapiga huyu. Sasa unatengeneza ugomvi ambao hauna msingi. Watu walienda ba kutaka burudani. Wewe umevunja burudani kwa maamuzi yako, kwa utashi wako, kwa kufikiria kwako. Ukihitaja serikali kwamba utasikilizwa, kwamba kweli serikali ndio imetoa tamko. Leo serikali imekataa. TFF na bodi ya ligi alotoa tamko nani? Kwamba mpira saa 11 usichezwe, uchezwe saa 1. Kuondoka kwake Yanga ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kufanya makosa. Ameenda na nafikiri mwanasheria wa Yanga amewashauri vizuri, twende saa 10. Game tutacheza saa 11. Ikifika saa 11 na dakika kadhaa tunastahili kufanya nini? Kuondoka. Sababu ni wiki, muda wa siku 7 wanatafakari mpira wa Simba na Yanga. Ye ndani ya siku 7 kukutokea maamuzi tena hapa katikati masaa 40 ngapi, 48 sijui masaa 24, akutokezea maamuzi kwamba tutacheza time fulani, ukawa mmekaa wote mkajadiliana kati ya Simba kama Simba Yanga wangekaa meza moja wakazungumza mpira uchezwe time fulani. Sasa bado masaa 3 mpira uchezwe, unakuja unasema mpira uchezwe time fulani.
Basi utakuwa enda azimu, sababu timu kila mtu kaiandaa timu yake vizuri.
Wewe unashauri mechi irudiwe sasa?
Ni kitu cha msingi sababu ni mechi ya ligi, kunatakiwa pointi 3 pale. Na inapopatikana pointi 3 ni dabi ya Afrika, ni dabi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ni dabi kubwa ambayo imebakia. Kama nilivyozungumza kwamba watu wametoka Zambia, wamekuja, mtu katoka Ujerumani, amekuja kuangalia ile mechi. Kwa nini isirudiwe? Kwa hiyo kwa maana kwamba warudie, timu mechi irudiwe baada ya Simba wakienda South Africa. Wakacheza mechi yao ya Afrika, wakirudi waje hapa wamalize kipolo chao cha Afrika tena, alafu wapange hapo katikati wapange.
Sasa watu watatoa hela tena?
Sasa hilo swala la kutoa hela ni TFF na bodi ya ligi. Watoe maamuzi, watu wamtoe hela zao waje rudishiwa. Zile walizozitoa zitumike hizo, waache milango wazi watu waingie. Umeelewa bwana?
Watu waingie free.
Watu so free, watu wametoa hela. Mwingine sameskani pale ameingiza nini yake kwenye kadi, mwingine amekata tiketi. Sasa lazima utoe, ukubali hasara. Watu waingie, sababu atakuja mwingine ambaye hakuja siku ile, hakukata tiketi, na mwingine ataona upuuzi kutoka Tunduma tena aje hapa kuja kuangalia mpira ambao usieleweka, hawezi kuja. Sasa wale watakia wale ambao hawajatoa chochote. Kwa hiyo inatakiwa ijifunze, kae chini, tafakari, watoe maamuzi ya misingi. Watanzania sasa hivi wanaelewa, hata yule asiyojua kusoma akiona picha anajua hii alama ya hatari. Sasa sisi tushaona TFF ni hatari kwetu, anapoteza soka la Tanzania. Karia na kamati yake yote akae atafakari Watanzania anawapeleka wapi. Asituletee mpira siasa, muda wa mpira siasa hakuna. Tunataka vitendo. Mfano Simba ameshaonyesha leo tuko robo finali. Tunategemea kwamba Mungu akitujalia sisi na tukamtanguliza Mungu mbele wa Tanzania, tunaweza tukaiona Simba ikaingia nusu. Mungu akipenda akatuonyesha faraja na matumaini, tukaingia finali kamili. Soka linaenda mbele. Sasa kwa staili hii timu zetu zita advance vipi? Zitasogeaje? Kwa staili hii mechi kesho unabadilisha. Hata ya Azam nasikia walibadilisha pia, ukasogeza siku, ukasogeza siku. Lakini hii dabi ya Simba na Yanga sio dabi ya kuchezea. Afrika inaangalia dabi hii. Watu wengi. Hiyo timu inaenda kucheza na Simba South Africa. Walishakuja hapa kuangalia Simba anachezaje. Washatuma benchi lao la ufundi, walikuja kuangalia Simba inachezaje. Je, tukienda wakija kule tuwakabili vipi?